Mpo tayari?
Mpo tayari? Maandalizi ni mazuri sana kusema ukweli kuelekea kwenye tamasha la kumshukuru Mungu. Nataka niwaeleze na niwaambie kwamba mambo yamezidi kupamba moto. Mambo yamezidi kuwa mazuri kuelekea tarehe 31 mwezi wa 10 katika ule uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Mambo yamekuwa mazuri, yamekuwa mazuri. Tuna waimbaji wengi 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 wameendelea kuthibitisha kushiriki kwenye tamasha hili kubwa la kihistoria. Kama ambavyo nimesema kwamba tamasha hili litakuwa live tu, itakuwa live. Yale mambo ya kuimbia VCD CD hakuna, tunakuja kivingine vingine vingine kabisa. Kama huwezi kuimba live basi hutashiriki kwenye tamasha hili. Na tunaowataja wote wataimba live. Nataka niwaambie tamasha hili lina utofauti mkubwa sana. Tuna waimbaji wengi wa nje ya nchi, wa hapa kwetu Tanzania, mataifa majirani, marafiki zetu na mataifa ya nje ya mbali zaidi, wote watashiriki kwenye tamasha hili la kumshukuru Mungu litakalofanyika tarehe 31 mwezi wa 10 katika uwanja wa Uhuru. Leo nataka niwatambulishe waimbaji baadhi ambao wamethibitisha kushiriki kwenye tamasha hili bila shida yoyote. Waimbaji hao ni Boniface Mwaitege, huyu mwimbaji kutoka hapa kwetu Tanzania, amethibitisha rasmi kwamba yeye atashiriki na atakuwepo kwenye tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 31 mwezi wa 10. Na mwimbaji mwingine ambaye amethibitisha kushiriki ni Christopher Mwahangila. Christopher Mwahangila naye pia amethibitisha kushiriki katika tamasha hili. Si hao tu, tunaye mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Upendo Nkone. Wengi mnamfahamu huyu mama. Amesema siku hiyo atafanya mambo yake. Wengi wajemuona muda mrefu. Wote hao nataka niwaambie sasa hivi waimbaji wote wameanza kuingia kambini kwa ajili ya kuanza kuchukua mazoezi kwa ajili ya siku husika. Nataka niwaambie Watanzania, wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na vitongoji vyake ikiwepo ya Morogoro, mkoa wa Pwani na majirani zetu Bagamoyo hapa, mje kwa wingi, mje kushuhudia tamasha ambalo naweza nikasema kwamba tamasha hili ni la kihistoria kwa sababu hatujafanya muda mrefu, miaka 6 hatukufanya. Tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba tamasha hili ni tamasha ambalo kila atakayekuja hakika atajutia ujio wake. Mjiandae tarehe 31 mwezi wa 10 katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Kaa tayari.